Tunaweza tukazalisha pamba. Potential ya mkoa wa Simiyu ni zaidi ya kilo milioni 400. Nina pili mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais na mawaziri wakiwa hapa. Tunapozungumza textile, watuonyeshe document inaonyesha upembuzi yakinifu wa kiwanda cha nguo. Hivi vitengo viko kwenye wizara zao, lakini havina pepa. Sisi kama mkoa tuko tayari. Niwaombe waheshimiwa mawaziri, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda, sisi kama mkoa wa Simiyu tuko tayari kutekeleza ajenda ya ujenzi wa kiwanda cha nguo, tukisimama sisi wenyewe na AMCOS zetu na union yetu, lakini wawekezaji tulionao ndani ya mkoa wetu. Tunaomba tunapoanza kujadili msimu ujao wa kilimo, tuone hoja na haja ya kuangalia pamba tunaozalisha, tunapoongeza tija, tunaendaje kwenye kuongeza thamani. Vinginevyo tutakuwa tunakuja kwenye maonyesho hapa, tunafanya hotuba nzuri sana zenye matumaini, waheshimiwa mawaziri, lakini wananchi wetu wataendelea kutuuliza maswali. Binafsi nipongeze sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, nipongeze sana serikali na sisi kama mkoa wa Simiyu. Narudia maneno ambayo niliyasema mbele ya Mheshimiwa Rais, tutatekeleza maono yote ya ninyi viongozi wakuu na hususan kwenye Tanzania ya viwanda. Tunachohitaji ni wizara ambazo zimepewa kusaidia zituunge mkono. Sisi tuko tayari kwa kilo milioni 150 za pamba, wizara wakija na formula, tukiwa na bilioni 30, hakuna benki ya ndani itakayokataa kufanya kazi na sisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, we are so much proud juu yako wewe. Wewe ni mdau mkubwa kwenye mkoa wetu, ni mwenyekiti wa kiwanda cha vifaa tiba cha mkoa wa Simiyu, na leo bodi ya kiwanda cha vifaa tiba inakaa. Tunaamini tutakapokamilisha ujenzi wa kiwanda hicho, na naamini kwamba wewe mwenyewe utakuja kuweka jiwe la msingi, utaona kwa kiasi gani tutakuwa tumepunguza pamba tulionao ndani ya mkoa wetu, walau kwa kuanzia kwenye hicho kiwanda kidogo ambacho thamani yake ni zaidi ya bilioni 69. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napomaliza nirudie kuwashukuru wakuu wa mikoa wenzangu, kakaangu Malima, mamaangu Dr. Zainab Telack, lakini marasi wetu, wakuu wa wilaya na wakurugenzi na halmashauri zote ambazo zimekuwa na mchango mkubwa kwenye kufanikisha maonyesho ya Nane Nane kitaifa mwaka 2019. Na mwisho nirudie kuwashukuru UNDP na taasisi ya utafiti wa mambo ya uchumi na kijamii ESRF, kwa sababu kwenye maonyesho haya wajasiriamali watapata nafasi ya kujengewa uwezo kwenye maeneo ya mitaji, masoko na biashara. ESRF wataendesha hapa makongamano na semina kwa siku zote 8 tutakazokaa hapa kwa ajili ya maadhimisho. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana, nikutakie safari njema na Mungu aweze kusimamia katika safari yako. Tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, mwambie tunaendelea kuchapa kazi na tunatekeleza uchumi wa kati na Tanzania ya viwanda kwa vitendo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana.